Tarehe 18 na tarehe 19 kuna jambo kubwa sana hapa Dodoma.
Na tarehe 19. Ndio.
Na hii ni nini? Ni kuelekea mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambao unafanyika hapa hapa Dodoma, Jakaya Convention Center.
Wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ndio.
Sasa sisi 103.3 CFM siku zote wanakuambia mji bila wenyeji haiwezekani. Mji bila wenyeji haiwezekani. Tunataka tuzungumze hapa na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini, ndugu Amani Mulagizi yuko hapa, tunazungumza naye moja kwa moja, tuambie maandalizi yakoje na kila kitu kiko vipi. Habari ya muda huu mwenezi?
Salama Zuhura, habari ya hapo kwenu?
Alhamdulillah, hapa tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda. Habari za pilika pilika na maandalizi?
Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, pilikapilika zinakwenda vizuri na tayari wageni kutoka mikoa mbalimbali na nchi jirani wameshaanza kuwasili katika mkoa wetu wa Dodoma, hususan wilaya ya Dodoma mjini ambako ndiko mahususi kwenye ukumbi huu wa Jakaya Kikwete.
Sawa sawa. Na mimi nimekutaja, lakini hebu kwanza mwanafamilia ambaye anakusikiliza kusikia vizuri, nani, cheo na kila kitu.
Mimi naitwa ndugu Amani Mulagizi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma mjini.
Sawa.
Mimi nahusika na siasa, uenezi na mafunzo.
Sasa wewe ukiwa kama ndo mwenyeji sasa na umetaja kabisa Dodoma mjini, kama ulivyotuambia sasa hivi wageni tofauti tofauti tayari wamekwisha anza kuingia na kila kitu kinaenda vizuri. Tarehe 18 na tarehe 19 najua ndo jambo lenyewe.
Hakika
Hivi muda huu hapa mpaka sasa hivi kwa haraka haraka, wewe ambaye unawapokea, umeshapokea mikoa mingapi unaweza ukatuambia na mingapi ambayo imesalia?
mpaka sasa tumeshapokea zaidi ya mikoa 9 ambayo imeweza kufika mpaka sasa, kwa sababu baadhi ya mikoa mingi imeondoka na mabasi, lakini hawa waliokuja kwa treni ya SGR wameshaingia kutoka hii mikoa ya upande wa Pwani, na wengine tayari tunaendelea kuwapokea, lakini mpaka sasa, mpaka saa 5 tulikuwa tushapokea zaidi ya mikoa 9. Kwa hiyo tunategemea mpaka saa 10 jioni mikoa yote ya nchi nzima iwe Dodoma.
Yani saa 10 jioni ya leo hii.
Ya leo tunategemea mikoa yote ya nchi nzima, wale wote ambao hawana udhuru wa kibinadamu basi watakuwa wako Dodoma.
Na kama mikoa yote itakuwa Dodoma, tayari yale maandalizi ya kwamba malazi kila kitu yanaeleweka, ndugu mwenezi?
Hakika Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa. Kwa kabla ya kuandaa, kabla ya kualika wageni huwa tunaanza kuandalia wapi watafikia.
Okay.
Kwa hiyo tumeshachukua, na Dodoma sasa hivi usije bila mwaliko maalum.
Hiyo ndo kauli mbiu.
Utalala nje.
Maalum.
Utalala nje.
Dodoma yote sasa iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa kama hauna mwaliko maalum, tafadhali Dodoma usifike.
I say hiyo tumeipenda sana bwana. Na kama huna mwaliko maalum unaambiwa kwamba usifike. Lakini hiyo tarehe 18 tarehe 19 unaambiwa kwamba Dodoma patakuwa hapatoshi.
Hapatoshi mpaka sasa, hapatoshi. Yaani ukija bila mwaliko kwa kweli utalala hostel.
Hizo hosteli zenyewe sasa sijui nitapewa ya wapi.
Naweza kupeleka Mpwapwa huko, Godegode huko.
Sasa ndugu katibu mwenezi, kwenye swala la upataji wa uinukaji wa kibiashara wewe unalitazamaje?
Naam.
Wafanyabiashara wetu hapa Dodoma wanakwenda kunufaika na hili?
Kiukweli wanakwenda kunufaika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tuna siku 5 kamili ambazo wageni wako hapa. Waneki wameanza kuingia jana, wajumbe wa mkutano mkuu wanaingia leo. Tunategemea hawa watu wataanza kuondoka tarehe 20.
Ndio.
Hoteli zote za Dodoma mjini tumechukua. Hawa watu wote watakula Dodoma, watakunywa Dodoma, starehe zote zitafanywa Dodoma, na wasanii wa nchi nzima wako Dodoma.
Ndio.
Kwa hiyo mambo yote yako hapa Dodoma mjini.
Sawa sawa.
Kwa Kwa hiyo ni sisi tu kujiandaa, kama wasanii wote wapo Dodoma, kila kitu kipo Dodoma. Unawaambia nini sasa wafanya biashara ambao labda bado walikuwa ingia toka zipo nyingi, hawaamini katika kilichopo, lakini kwa sababu katibu mwenezi unazungumza na wewe ndio wilaya yako inayopokea wageni leo hii kuanzia tangu, na si leo tu, tangu wiki imeanza.
Mimi ninachoweza kuambia wafanyabiashara watumie vizuri fursa hii. Na kuna baadhi ya watu walikuwa na hofu, vikao vyetu kuna wakati vinatumia masaa machache. Naomba niwaambie vikao hivi, huu ni mkutano mkuu maalum, tunakwenda kuanza rasmi safari ya kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo tunategemea mkutano huu utakuwa siku nzima, tarehe 19 siku nzima, tarehe 18 siku nzima. Kwa hiyo fursa ya biashara ni kubwa. Kwa hiyo tunawaambia wafanyabiashara wa Dodoma watumie fursa hii kwa ajili ya kufanya biashara aina mbalimbali, upande wa kina wauzaji wa nguo, wauzaji wa vyakula, vinywaji, watu wa malazi ambao tayari tumeshamaliza kufanya nao booking na wameshapata malipo yao. Kwa kifupi tunategemea baada ya siku 5 mzunguko wa pesa Dodoma utakuwa mkubwa sana ndani ya hii miezi miwili mitatu, kutokana na ikumbuke huu ni mwaka wa uchaguzi.
Ndio.
Baada ya tuna mkutano mkuu mwingine mwezi wa 6 wa 7 kama huu. Isipokuwa huu utakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo nakwambia, unaokuja huu utakuwa mkubwa zaidi ya huu.
Huu ndo mkubwa zaidi.
Huu unauona mkubwa wewe, basi utakuja mkubwa zaidi ya huu.
Cha mtoto.
Tunawaambia wafanyabiashara wa Dodoma, huu ni mwaka wa biashara, na wajue Dodoma, CCM Dodoma ndio nyumbani kwao. Tutahakikisha mikutano yote inayofanyika Dodoma itakuwa mikutano mikubwa sana sana sana.
Okay. Sawa bwana, sisi tunakushukuru sana.
Vyombo vya habari ni familia ambao mna eneo maalum, kwa hiyo karibuni sana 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 wana CFM, nyinyi ni familia ya Chama cha Mapinduzi hususani Dodoma, kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Kabisa.
Shukrani sana, tunashukuru sana.
Bwana katibu amelifafanua hili.
Tumekaribia katibu mwenezi kwa kulifafanua hili, inshallah tutakuwepo.
Basi Amina, karibuni sana. Basi na msisahau kwa Samia mitano tena.
Asante sana.
Amina, karibuni sana.
Shukrani sana.